Lakini nataka kuambia kwamba namwambie ye mwenyewe, nigga ain't play with me, you know? Yani sijawahi kufikia huko. Yani asifanye vile, anakosea kwa sababu hivyo tuaelewe hivyo ni kwamba anakosea na anajua kabisa nilimwambia kwamba anakosea.
Bwana mfuatiliaji wa YouTube channel ya Nyundo TV, tunafahamu ya kwamba moja ya kapo ambayo ina trend sana kunako mitandao ya kijamii ni sambamba na hii kapo ambayo unaiona mbele yako hapo. Kapo ambayo inasumbua sana kunako mitandao ya kijamii, mtandao kama Instagram, TikTok, ukizungumzia kwamba MEET_US, moja ya kapo ambayo bila shaka watu wengi wanaiadmire, wanatamani kuishi kama wao. Imefika kipindi kwamba mwanaume akiwa anamtongoza mwanamke anamuuliza, unahisi tunaweza kuishi kama MEET_US? Ndio mbele yako ambayo tunajaribu kuzungumza naye kuhusiana na masuala mazima ya mahusiano na kama kuna mambo mengine duniani bila shaka tunakwenda kuyafahamu. Nianze na shemeji, kwema?
Kwema.
Mambo yanaenda?
Kabisa.
Brother fresh?
Niko poa.
Bwana, bila shaka watu labda wanawaona tu kama MEET_US. Tuanzie hapa. Majina kamili ni nani na nani? Tuanzie hapa, ladies first.
Mimi naitwa Kendi.
Brother?
Rahim.
Rahim.
Yeah.
Kwa nini MEET_US? Mlianzaje, mliwazaje na ilikuwaje mpaka ikawa kitu kinaitwa MEET_US? Brother.
In such, haikuwa wazo la moja kwa moja, ni situation ambayo ilitokea kwenye MEET_US. Tulikuwa tuna situation fulani ambayo Obi, yani Kendi, alikuwa ni mtu ambaye anipost post sana status zake WhatsApp, si nini, mara kaka profile, mara kapo, unajua zile kila siku ni siku mbili siku kafanya hivyo. Sasa mi sio tabia yangu. Unajua? Kwa nadhani kuna mara alikuwa ana feel down. Unajua kwamba anaweza akapita mwezi mmoja akanipost hata mara 15 hata mara 20. Alafu labda mimi siwezi hata kumweka. Anaweza kama miezi mitatu simweke hata mara moja, simpost, sifanyi chochote hata kinachomhusu. Kwa nikaona muda mwingi anakuwa down. So kwa hiyo ikawa ule usawa nikasema hapa sasa nitafutia account ambayo nitengeneze account ambayo tunakuwa tunaweka za kwetu pamoja. Lakini tu ili niepuke tu kuziweka kwangu. Get my point? Yeah, kwa hiyo nimetengeneza MEET_US, nika uzuri kuna video nyingi almost karibu sio 50. Nyingine haziwezi kuzipost sababu kulingana na mazingira yalivyo, you know. Na video kama karibu 50 na kwa hiyo kapost kama video tatu hivi nikaziacha. Nikaona amesikia furaha, ameridhika, unajua eh. Ikaenda nikakaa kidogo ndo baada ya kupost hivyo ndo basi naona watu wakawa wanapenda, lakini haikuwa intention yetu moja kwa moja. Ni ile tu kwamba ni vitu maisha yetu ya kila siku kwamba tunapost ndo maisha yetu ya.
Nimegundua kwamba watu wengi sana huwa wanafuatilia na wanapenda kile kitu ambacho mnakuwa mnakifanya. Mmekuwa openly sana, mmekuwa wazi. Na for how long mmekuwa kwenye mahusiano?
Kuanzia 2020 mwishoni.
2020. Almost kama miaka mitatu hivi.
Mitatu tunaenda minne.
Kwa upande wako labda imekuwa ni rahisi kiasi gani unahisi kuishi maisha haya ambayo wewe unaishi?
Ni rahisi. Kiukweli sio rahisi. Kuna changamoto nyingi sana. Lakini kikubwa kuna upendo na uvumilivu. Basi. Yeah.
Kuna baadhi ya maneno watu wanasema hasa hasa wa sitaki kusema kwamba ni wanawake ama wanaume, wanasema kupostiana sio mapenzi. Mapenzi ya kweli inakuwa within the heart, ndani ya moyo. Wewe unaamini kitu?
Hapana. Hapana. Kwa dunia ya sasa hapana. Siwezi kuamini hivyo. Unajua kila mtu ana namna yake anavyochukulia mapenzi. Ndio maana wanasema mapenzi hayashauriki. Yes, wewe unaweza ukapenda macho, mwingine akapenda tabia, mwingine akapenda sura kwa ujumla, mwingine akapenda kupikiwa. Kwa hiyo we differ. Yeah.
Sawa, twende kwa Rahim. Kuna baadhi ya wanaume huwa tunaamini ya kwamba mwanamke sio sura, yani unapenda yule mtu ambaye labda sema tu moyo tu umeamua hivyo. Wewe unaamini kwamba unaweza uka fall in love kwa yeyote pasi na kuangalia uzuri wake?
Tutu wa kweli. Tutu wa kweli. Uzuri una nafasi yake kwa nafasi kubwa sana. Hata Mwenyezi Mungu pia amesema kwa wale wapenda wanasoma vitabu. Uzuri una nafasi kubwa sana. Japokuwa kwa muda uzuri una nafasi kubwa ambao pia nafasi ile inaisha. Tofauti na vitu vingine ambavyo mwanamke anaweza kuwa navyo kama tabia, sijui nini hizo, ukarimu, sijui mapenzi na nini. Lakini cha kwanza kinatangulia kwanza uzuri. Simaanishi tu muonekano moja kwa moja, lakini uzuri, yani awe mrembo ya.
Wanasema bila pesa hakuna mapenzi, unaamini?
Si kweli, ila ikikosekana pia anapungua. Yeah.
Vile ambavyo wewe unaishi au ninyi mnaishi, unahisi pesa inasaidia kiasi gani kufikia hapa mlipofikia?
No, haisaidii chochote kwa sababu hatuna pesa. Yes, haisaidii.
Tunaona mavideo kila siku, mmeenda Zanzibar, mnafanya haya bila kuwa na pesa, inawezekana kweli?
Inawezekana, it costs nothing. Ni kitu ambacho mtu hata anafanya hata kazi ya yoyote tu ndogo anaweza kuafford. Yani kufanya hivi si kwani Zanzibar ina cost kiasi gani kwenda? Ina cost kiasi gani kwenda kuzunguka kule na kurudi? Kwa ni mtu kama kitu unania kweli inawezekana. Unaweza kujichanga tu kidogo au wiki mbili, mwezi mnatoka. Life ni maisha ni experience. So mwingine anachanga ajenge, mwingine anachanga aende vacation. So we different.
Sawa. Yeah. Kuna baadhi ya comment zinasema kwamba jamaa kama vile amethubutu. Unajua watu wanapenda vile ambavyo mnakuwa wazi, mnaweka relation yenu, hakuna kificho chochote. Binafsi nitamani nifahamu kwamba imekuwa rahisi kiasi gani kuwa kwenye mahusiano na mtu ambaye unampenda lakini unaposti kila siku, watu wanaona kile ambacho mnakuwa mnakifanya. Mmewezaje hivi?
Ni imekuwa rahisi kwa sababu hatutumii nguvu. Yani maisha yetu ya kila siku. Yani hata ukiuliza, nadhani watu ambao labda majirani wanaweza kuona labda tukiwa tumetoka nje, ni maisha yetu ya kila siku. Yani ndio vile tunaishi. Yani hakuna chochote ambacho labda sema sijui labda inakuwa ngumu pale ambapo mnapanga kila kitu. Lakini yani maisha yetu ya kila siku, kila saa, excuse me. Yeah.
Sawa, tuende kwa shemeji hapa. Kwenye maisha ambayo mnaishi kila siku imekuathiri kiasi gani kwenye mazingira ya kawaida, labda unavyoishi, whether ni negative ama positive?
Kuniathiri? Haijaniathiri kwa kweli. Yes, haijaniathiri.
Familia, labda kuna watu ambao labda wanakusema bwana, hayo sio maisha, mapenzi yapo hivyo. Wengine wanasema kwamba kwa hivyo mnachokifanya hamufiki popote, hamna hizo.
Huwezi kumzuia mtu kuzungumza. Kwa hiyo cha msingi tu ni naweza kusema ni mimi mwenyewe nijue nataka nini na ninafanya kwa nini. Unajua? Yes, so hata wakizungumza nadhani haiwezi kusaidia kwa sababu siwezi kuwazuia kuzungumza. Yes.
Comment gani mbaya ambayo umeshawahi kukutana nayo kwa staili yenu ya maisha?
Comment mbaya? Actually zipo nyingi. Na mimi ni mtu ambaye sipendi negativity, lakini nadhani wakimbol sana Rahim, nadhani ndo comment ambayo waga kwangu inakuwa mbaya. Yes, bora wani attack mimi, nadhani naweza kuipokea tu kawaida. Ile like hafanyi kazi muda wote yuko na mimi, yes, namlea. Yani kwa hiyo nadhani tu ni comment mbaya kwa sababu sio kweli.
Lakini kweli kuna baadhi ya watu lazima watakuwa na imani hiyo, labda muda wote mpo Instagram, labda mpo TikTok wafanye kazi, iliweke sawa ili ni kweli kwamba maisha mnayoishi ndio yupo hivyo, afanye kazi yeye, mambo yake ni online tu.
Katika kitu ambacho ni kigumu sana kwetu, nadhani ni huyo ni mtu wa kazi sana. Yaani sasa watu ndio wajue ni mtu anafanya kazi sana. Yaani hata kulala nyumbani inakuwa ni ngumu. Muda mnaona tunachukua video ni muda ambao tuko pamoja. Sio, unaelewa? Ehe. Lakini mimi waga siko naye muda wote. Watu wanaonijua wanajua. Yes, huyu hata kulala kwa weekend naweza nikahesabu amelala nyumbani mara ngapi. Kwa hiyo
You guys mmesha kugombana?
Tunagombana sana, hata sasa hivi tumetoka kugombana. Yaani tunagombana kila saa.
Nani ambaye huwa anasuluhisha?
Tunasuluhisha wenyewe.
Mmesha kufikia hatua labda kugombana hadi ile kwenda kwa wazazi, labda kumtafuta mtu pembeni?
Hapana, sisi mambo yetu huwa tunamaliza wenyewe. Nadhani pia hiyo ni sehemu ambayo inatusaidia pia. Yaani huwa hatuishi jana. Jana tunaishi nayo kwa kujifunza. Tunaishi kwa leo. Naelewa. Mambo ya jana hatuyaleti leo. Na jana tunayaleta leo kama tunajifunza. Hivyo tu.
Sawa, twende kwa Rahimu hapo. Wewe ni mtu ambaye unapitia comment mara baada ya kuweza kusoma, baada ya kuweza kuposti zile video zenu?
Sio zote, napitia kiasi fulani hivi. Pia nasomaga sana.
Comment gani ambazo huwa zinakukata sana?
Sina ambazo zinanikata sana, jaribu tu kuelewa. Unajua mimi kuna mambo kuna mambo sio niliishi, sio niseme nilisoma ila nisiweke huko, lakini Najua namna mtu anavyofikiri. So swala la saikolojia niko vizuri. Kwa hiyo I understand how people think. So najaribu kumuelewa mtu kwa uzito wake bila kumhukumu au kumjudge kama navyosema. Yeah. So naelewa tu mtu. Najua anachowaza, najua anachowaza, najua kwa nini anafanya hivi. Yeah.
Ile akaunti ya MEET_US ipo kwenye simu ya nani ama mna share vipi?
Haiko kwenye simu zote. Kwa Cape na Kongo.
Kwa hiyo mtu akija DM huyu naona na unaona.
Yeah, naona. Yeah, naona. Yeah.
Nataka nifahamu kwamba watu wa design gani huwa wanakujaga DM?
Hey, wengi sasa sijui ni lakini ni wengi sana, wengi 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 wengi.
Wengi wao huwa wanafuata nini? Whether ni
Yani watu wanagawanyika. Kuna asilimia seme na kwenye asilimia seme 80 wanapongeza tupo. 10 wanashauri, alafu 10 wana sio wapenzi. Yes. Yeah.
Ushawahi kukutana na DM mtu anamwambia mtaachana tu, na wewe huwa inakukata kiasi gani kusikia kauli?
Hata sasa hivi kabla hapa kabla nani kuna nimeangalia demo kukuta mtu kasema hivyo. You know?
Ukajibu?
Yeah, sijajibu lakini mwingine hadi ka shangaa mwingine akanitishia maisha kabisa. Yeah, ni sasa nikasema it's okay. Yeah.
Anakutishia maisha, sielewa imekaa.
Yani ile kutishia maisha kwamba yani singekuonyesha DM. Nime screenshot nadhani na yeah. So I'll deal with him too.
Yaani najaribu kuitafakari kauli ya kusema kutishia maisha. Unaposema mtu kutishia maisha,
Yani kutishia maisha nadhani unaelewa kwa uzito wake. Yani ile kwamba kukutishia maisha.
mithili ya mtu ambaye umemwibia.
Hata kumwibia na nafuu. I think mtu ukimwibia kuna namna ya kuzungumza naye. Lakini ni ile kutishia maisha kabisa, yani kwamba yani amevuka ile mipaka ya kuchuki. Sasa imeenda kwenye kutishia maisha. Na nili screenshot nilimuonyesha pia.
Yaani mtu anachukia hadi anafikia tu kutishia maisha.
Sasa what the fuck, you know? Yani kwamba tumefikaje huko? Unajua? You know? Yani
Akawa anaumizwa na penzi lenu.
sijui, yani ile kutaka kumaanisha kwamba yani I'll deal with you guys. Lakini ali concentrate na mimi moja kwa moja. You know? Yeah, sasa tunajua watu wengine tunaogopa serikali ya mama Kizimkazi tunamheshimu na nini. Lakini kama zikiamua kutoka tunaziliza tu. Mchana kweupe na tumwazi.
Sawa, hebu ni kauli yako ni ipi kwa watu ambao labda wanatamani kuingia kwenye mahusiano au wanatamani kuishi vile ambavyo ninyi mnaishi, huenda kwa wanaofia labda, yani unaweza kuwashauri nini?
Don't give a fuck. Yani ishi maisha yako. Yes, ishi maisha. Yani ishi wewe unavyoona ni sawa. Sababu end of the day ukiishi vizuri watu wataongea, ukiishi vibaya watu wataongea. Yaani ukiishi vibaya kuna watu wataongea, watakupenda na watakuchukia. Ukiishi vizuri kuna watu watakupenda na watakuchukia vile vile. Kwa hiyo ishi vile unavyoona ni sawa, afu usimjali mtu. Mjali mtu ambaye anakupenda. Yaani hakikisha mtu anakupenda tu ndo unamjali. Hao wengine wote achana nao.
Lakini kwenye familia nini je kuleta shida?
No, haijawahi kuleta shida kwa sababu I think mama yangu, familia yangu nikizungumza upande wangu pia mama yangu na babangu kidogo ni waelewa. Yaani kidogo shule alienda pia. Kwa hiyo ni wazee lakini walienda shule. Kwa hiyo ni waelewa sana. Unacheka nini? Ni waelewa sana kwa hiyo ukimuelekeza this imekaa hivi, imekaa hivi, imekaa hivi, alafu pia sio watu wa vitu vya mitandaoni, unajua. So hivyo hata ukiwapelekea maneno, unajua zile they understand kwa sababu wanamjua Kendi, alikuwa nyumbani. Siko Moshi uliona hivi alikuwa nyumbani, kwa hiyo wanamjua. Kwa hiyo kama kuna chochote ambacho labda kimeenda different ambao na wao wanavyowaza, ananicheki. Namwekea maelezo ananyoka, ni waelewa sana. Yeah.
Sawa, tumalize na hili la mwisho. Kuna baadhi ya video imechukua taswira kubwa sana kwenye mitandao. Video ambayo inamhusisha moja ya wachekeshaji KIREDIO. Tuanzie pale kwenye mazingira ya saluni ambapo shemeji hapa alikuwa anasuka, wewe umekaa kwenye kiti una chati, mara pap kaingia KIREDIO. Swali langu la kwanza, watu wanasema kama ni kitu ambacho mlitengeneza. Hii imekaaje? Ni kweli mmetengeneza ili mradi muweze kwenda mjini?
Sawa. Sawa, ni kweli. Si mtu asema nimetengeneza? It's okay. Lakini nataka kuambia kwamba namwambie yeye mwenyewe, nigga ain't play with me. You know? Yaani sijawahi kufikia huko. Yaani asifanye vile, anakosea kwa sababu hivyo tuaelewe hivyo ni kwamba anakosea na anajua kabisa nilimwambia kwamba anakosea. Yeah. So sina imani kama atarudia tena. Yes. Kwa na hao wengine ambao ni raia wanawaza ni imetengenezwa, it's good, ni kweli. Anavyoamini amini. So yeah.
Tuende kwa shemeji. Baada ya KIREDIO kuingia pale, kuna maneno ambayo alikuwa anazungumza kwamba huyu mwanaume wako ana hiki, huyu mwanaume wako ana hiki, kama anakuchiti, tuweke wazi, alizungumza hivyo. Binafsi ulikuwa unajisikiaje? Kwa sababu wewe ni mtu ambaye unamwamini afanye hayo mambo, lakini KIREDIO anazungumza yale maneno. Nataka nifahamu kwamba ulikuwa na unajisikiaje kabla kuinuliwa kutoka nje?
Kama nilivyosema mwanzo, huwezi kumzuia mtu kuzungumza kile ambacho anaona ni sahihi. Na kusema kweli nilijisikia vibaya kwa sababu tulikuwa na moment nzuri at first. Kwa hiyo nilijisikia vibaya kwa sababu ni kama vile alituvunjia heshima. Naelewa eh? Ehe. Lakini pia mi ni mwelewa sana, naweza kusema hivyo. Kwa hiyo nilijaribu kuelewa kwamba sio kweli. Mi namjua huyu, sio kweli. Yaani najua kuliko yeye. Sijaanza kumjua leo wala jana. Kwa hiyo sio kweli. Sio kweli kabisa. Hakuna kitu cha namna hiyo na wala hakiwezi kuwepo. Yaani ni mtu namwamini, namjua, namuelewa. Yes.
Lakini baada ya pale si ulienda kutaka uhakika kwamba ni kweli anayosema KIREDIO?
Hapana, wala siwezi kutafuta uhakika kwa sababu I know the truth. Yaani najua fika kwamba sio kweli na haiwezi kuwa kweli.
Lakini haya ambayo yanaendelea juu yenu na KIREDIO, binafsi unajisikiaje?
Kama binadamu wa kawaida lazima nijisikie vibaya, lakini unabidi ukubaliane. Ukishaweka kitu public kuna positivity na negativity. Tunajua kila kitu kina positivity na negativity. Positive tumepokea, kwa hiyo lazima na negative tumepokea. Kwa hiyo naweza kusema tu sisi tumepokea. Kwa mikono miwili tumepokea kabisa.
Sasa tuende kwa Rahim. Kabla tuseme baada ya KIREDIO kuweza kuposti vile, bila shaka kuna watu ambao wanapenda vile ambavyo mnaishi. Baada ya KIREDIO kuposti, huenda kuna watu ambao mmewa discourage, nasema hii kapo ambayo ndio ile ambayo tunaijua, tunatamani tujifunze kupitia wao, lakini wanayafanya haya. Hebu watoe ule ukungu kichwani mwao wale washabiki ambao huwa wanapenda yale ambayo mnayafanya.
Ni story ya kutengeneza. Yaani nadhani katengeneza. Sababu hata nikijaribu kushikanisha spati, unajua, you know why niliondoka pia? Ni ku protect ya furaha ya au mood ya wakati ya mtu niliye naye, yani ya Kendi au B. Kwa sababu wanasema ina take one clown kufanya kesto yako nzima kuwa circus, ndio? Kwa unaweza kaa hata kwa protective kiasi gani, yani kwamba unajimudu, unaamini Kendi hawezi kumwamini, unajua zile, lakini kitendo cha yeye tu kuzungumza kinaweza kumharibia ile mood ya wakati. So nilifanya hivyo ili ku maintain kwanza furaha yake, then I'll deal with him. Yeah.
Lakini unahisi KIREDIO yote anayofanya yale lengo lake ni nini?
I think ni amepewa task. I think ana task fulani anataka kukamilisha.
Kuwatenganisha.
I don't know, lakini ana task fulani.
Unahisi ataweza?
No, alishachelewa. Yeah, alishachelewa.
KIREDIO hatoweza.
Alishachelewa. So hatoweza, alishachelewa. Yeah, too late.
Kuna nini ambacho unategemea mpaka unasema kwamba KIREDIO hawezi kuwatenganisha?
Sio kututenganisha, alishachelewa kufanya chochote anataka kukifanya, you know? Yeah.
Na pia alikuwa analalamika kwamba umemfuata DM kumtukana. Ni kweli?
Na sikumtukana in such. Sikumtukana. You know, miss, unajua mimi siwezi kumtukana kulingana na character yangu, you know? Maisha naishi, mimi siwezi kumtukana mtu. Yaani kamfuata DM matusi matusi kama Mswahili. No, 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 no. Mimi nitatafuta right time, nitakuja. You know? Yeah, nitakuja mimi mwenyewe.
Kifupi bado hujakutana naye kuzungumza uso kwa macho pasi na kwenye mitandao.
Hatujakutana sehemu yote. Issue iliishia pale, unaona pale nilivyoondoka? Tuliondoka alafu wale wenye saluni Ecstasy pale ni mtu ambaye nafahamiana naye pia, you know? Sasa akampigia pia, wanafahamiana na KIREDIO pia sababu ashafanya nao kazi. Akampigia kumwambia sisi not fair na nani, sababu wale wafanyakazi wake walikuwa pale pia. Kwa hiyo ikabidi turudi. Baada yake ashaondoka sasa, walikuja pale watu ambao wanaweza kufanya ulinzi pale. Ikabidi turudi ili amalizie nywele. Akamalizia, hatukuchukua chochote picha nini, tukawa tumeondoka tena. Nikaja kumchukua picha baadaye ameshatoka na sio pale tena. Eneo lingine kama unaona wengine anafuatia, alikuwa duka la nguo pale, alikuwa anajaribu nguo, alikuwa ananunua nguo yeye. Yeah.
Shemeji, mara mwisho KIREDIO nimeona amekuposti, amesema hata sura imeanza kukosa nuru. Nataka nifahamu kwamba umejisikiaje baada ya kuona kama bado unaendelea kufuata fuata hivi?
Sijajisikia vibaya tena kwa sababu Najua sio kweli, unajua. Ehe, kwa hiyo sijajisikia vibaya. Na nadhani pia tunamwachia nafasi na yeye na tambe. Kwa hiyo
Sawa, tumalize kwa neno lolote labda kwa KIREDIO, kwa hili ambalo linaendelea ama kwa haya ambayo yanawafanyia kwenye mahusiano yenu.
Sidhani kama neno la kumwambia, just keep it up. I try again later.
Aendelee.
Try again later.
Ajaribu tena. Rahim, malizia.
Naambia tu nigga ain't play with me. Don't play with me. Don't play with me. Simaanishi tu mitano, don't play with me. Yeah. Sababu nita slide, you know? Alafu itakuwa mbaya.
Yes, bwana, ni moja ya kapo ambayo imechukua taswira kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Mengi tumezungumza kuhusiana na mahusiano sambamba na haya ambayo yanaendelea kati ya wao dhidi ya KIREDIO. Wanaitwa MEET_US. Unaweza kuwa follow kunako mtandao wa Instagram na hisi hata TikTok unapatikana kwa jina hilo.
Yeah.
Yeah, unaweza kuwa follow hata kule TikTok. Lakini kubwa zaidi, kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea kunako YouTube channel yetu ya Nyundo TV, basi usisahau kusubscribe ili kuendelea kupata mfululizo wa video zote ambazo zitakuwa zinapostiwa. Mimi nashukuru sana kwa time yako shemeji.
Asante sana.
Brother, shukrani.
Asante sana bro. Ah, shukrani pia.